Ni kazi yake yeye. Ulikuwa na hofu, unageuzwa. Ulikuwa na mashaka, unageuzwa. Ulikuwa na una ufahamu, unageuzwa. Ulikuwa ukubaliki, unageuzwa. Una mvuto, unageuzwa. Unaelewa kitu nazungumza? Alafu utakuwa mtu mwingine. Alafu anasemaje? Baada ya hayo, fanya uonavyo vema. Unaelewa maana yake? Yaani fanya unachojisikia. Maana yake ni nini? Anachotaka kusema, nina uhakika Roho akiingia ndani yako hutafanya wewe. Ingawa unafikiri ni wewe, unafikiri ni wewe unawaza, unafikiri ni wewe unatenda, sio wewe. Kwa hiyo fanya utakacho, kwa sababu sio wewe. Maana yake sio wewe. Aina yako ya mipango itageuka. Panga kama unavyotaka, maana yake sio wewe. Chochote utakachokikusudia sio wewe, na kinawezekana katika jina la Yesu. Yuko Roho katika kiwango kikubwa kuliko cha Sauli ambaye anatembea mahali hapa. Sijui kama kuna mwanamke na mwanaume anaelewa kitu nazungumza. Kusudi la kufundisha, kama kitabu chako kinavyosema, kusudi la kufundisha ni ili ufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka ufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kiongozi. Kwa kiongozi ujue Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kuna mahali nikaenda mahali nikasema, watu wanasema sisi ni maskini. Nikasema hamuhitaji pesa. Sijui hamuhitaji mabati nyie. Nataka niwaambie, wala hamuhitaji spika nzuri, mnahitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utapata spika nzuri. Ukiwa na Roho Mtakatifu utapata kile unachokitaka. Lakini ukiwa na mtaji wa Roho Mtakatifu, hamunielewi mpaka niwaambie kwamba mnamfahamu mtu anaitwa Babu wa Loliondo. Barabara, hakuhitaji barabara, alihitaji tu kuwa na jibu watu wanalolitaka. Alipokuwa na lile jibu ambalo watu walikuwa wanalitaka, barabara zilitengenezwa, hazikutengenezwa? Je, minara iliwekwa, haikuwekwa? Ili network ishike. Network ishike. Vitu vikatengenezwa. Serikali ilienda kule, haikuenda? Kwa mara ya kwanza helikopta zikutua. Kutoka South Africa helikopta inaruka mpaka pale. Kutoka Kenya wakina Saitoti, waziri, mawaziri yani wanatoka kwenye serikali zao na helikopta kata kata wanaenda kunywa kikombe. Mawaziri huku ma Land Cruiser, maviete yalienda kule kwa mfululizo hivi. Kwa nini? Hakuhitaji spika kubwa. Na ngoja niwaambie, mimi Babu wa Loliondo nilimsikia mapema. Watu wengine walimsikia tu. Mimi nilimsikia kitambo. Anatibu mmoja, alafu akasema huyu babu anatibu. Hakuhitaji magazeti. Zikaenda. Nataka niwaambie, ukiwa na Roho Mtakatifu, ponya mtu mmoja, jicho linaona. Alafu uhitaji kuponya watatu, ponya mmoja. Watasema. Alafu mwisho wa siku unashangaa nyomi, hebu sema nyomi. Unaelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo unahitaji tu nyanyua mmoja. Kuna mtu mmoja, kuna jamaa mmoja anaitwa Idahosa. Huyu Idahosa alisoma kwenye Biblia, akaona kwamba unaweza kufufua mfu. Akasema mtafufua wafu. Akamwonyesha mchungaji wake. Mchungaji wake akasema ni kweli, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Idahosa akalichukua lile neno, akatembea mji mzima tangu asubuhi na baiskeli yake, akitafuta mahali kuna msiba afufue mtu. Unaelewa kitu nazungumza? Akatafuta mahali kuna nini ili afanyaje? Ili afufue mtu. Sawa? Baadaye akafika mahali akakuta mahali mtoto amekufa. Akamfufua. Akaomba, akasema naombeni kumfufua huyu mtoto. Akapewa nafasi. Akaingia pale akaweka mikono akajifungia. Omba, yule mtoto akafufuka. Watu wakashangaa. Ndio sababu mkaanza kusikia Idahosa anavuma kila mahali. Akaanza kuvuma akiwa kijana mdogo, akaanza kuvuma. Mungu wa Idahosa yupo leo hii, haja expire, yuko hapa. Kuna mtu ananisikia? Kusudi la pili, nataka nikushawishi wakati naondoka hapa utamani kujaa Roho Mtakatifu. Lakini la tatu, nataka ujae Roho Mtakatifu. Halipo kwenye kitabu chako. Sitaki tu utafute, nataka ujae. Yaani naondoka hapa, nataka unanena kwa lugha kuliko ulishawahi kunena. Ambayo hujawahi kunena kabisa, unanena katika jina la Yesu. Sema amen. Ndicho ambacho nakitaka. Tunaishi katika nataka kukushawishi uone kwamba nyakati tunazoishi ni tofauti kabisa na nyakati za Sauli na Daudi ambao walijaa Roho Mtakatifu, nyakati za Samson ambao walipewa Roho Mtakatifu. Tunaishi katika nyakati tofauti za utolewaji wa Roho Mtakatifu kuliko kipindi kingine.
Unaelewa kitu nazungumza? Hutanielewa mpaka nikwambie angalia Luka 24:49. Luka 24:49 haipo kwenye kitabu chako hiyo. Luka 24:49. Hii mstari yote nimeitoa nikuonyeshe mwingiliano. Nataka kusisitiza mwingiliano, mahusiano, kwamba ili Roho Mtakatifu ajifunue kwako unahitaji kuwa makini. Ninaona watu wengi wamejaa Roho Mtakatifu wakapoteza. Anayeingia ndani yako ni nafsi. Kiingereza anasema is a person. Sasa Kiswahili acha niseme mtu, lakini simaanishi mwanadamu, namaanisha mtu. Maana yake lazima ujifunze kumsikiliza, lazima ujifunze kuongea naye, lazima ujifunze kuhusiana naye. Nani ananisikia kitu nazungumza? Na inahitaji upractice, inahitaji ufanyie mazoezi. Unapoendelea kufanya mazoezi ya kutembea na Roho Mtakatifu, mahusiano yanakuwa na yanaendelea, yanavuka. Luka 24:49 anatuonyesha Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba na ni ahadi ya Mwana. Na kwenye kitabu chako pia ile andiko imeandikwa Yesu aliahidi Roho Mtakatifu kwa wafuasi wake. Kwa hiyo ninachotaka kusema Roho Mtakatifu ni ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi. Luka 24:49 anasema, rudia nyuma yangu, sema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nyie mmetaka. Kama Mungu asingeongea Roho Mtakatifu nyie msingejua. Sisi leo hii tunajua Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu alizungumza. Asingezungumza tusingejua. Na nataka nikwambie kuna vitu vingi Mungu anavyo hatuvijui kwa sababu hakuvisema. Ukiona amevisema, anasema vile vilivyofunuliwa ni vya kwenu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu amefunuliwa ni wa kwako. Sema ni wa kwangu. Maana Mungu ana vitu vingi, uelewe. Uelewe Mungu ni mkubwa mpaka malaika wamuelewe. Wala hawatamuelewa. Kwa sababu, na ndio sababu wanaanguka mbele zake kila dakika, wanarusha taji, wanaanguka, wanasema wewe hukumu zako ni za haki, na wanachanganyikiwa kwa sababu Mungu ni complex, ni wa ajabu. Hao ni viumbe wa rohoni, malaika ni viumbe wa moto, wana akili kubwa kuliko sisi, lakini bado hawamuelewi Mungu. Sasa ukiona Mungu ametufunulia habari ya Roho Mtakatifu, anataka uelewe, anataka uwe naye. Sema amen. Sema ni zamu yangu kujaa Roho Mtakatifu. Ni zamu yangu kutembea na Roho Mtakatifu. Anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Biblia inasema Mungu si kigeugeu. Mungu hasemi uongo. Mungu si mwanadamu aseme uongo, si mtu ajute. Ikiwa amesema hatalifikiliza, ikiwa amesema atawajaza Roho Mtakatifu, hatawajaza Roho Mtakatifu. Ikiwa amesema, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Akisema amesema, amnielewi. Akisema amesema. Katika jina la Yesu hapa mtajaa Roho Mtakatifu. Akisema amesema, amnielewi, hapo utajaa Roho Mtakatifu. Kama utaamini utajaa Roho Mtakatifu. Akisema amesema. Hauhitaji kuwa special, yeye ni special. Lazima ujae Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Akisema amesema, lazima ujae Roho Mtakatifu. Anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Neno kuvikwa kwa Kiebrania ni endo, not Kiebrania, kwa Kiyunani ni endo, endo. Hivyo hivyo endo maana yake kuzama ndani ya. Maana yake unaona ile tattoo watu wanajichora ile ambao wanachora kwenye ngozi, achana ina ile inaingia kabisa huku ndani, ambapo ikiingia huwezi kuibandua. Ukitaka kuibandua inabidi uharibu na ngozi. Kwa nini? Kwa sababu tattoo imekuwa sehemu ya nini? Ya mwili wako, sehemu ya ngozi yako. Kwa hiyo hili neno endo, kuzama ndani ya, inamaanisha Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio sababu Yesu akasemaje? Roho Mtakatifu atakapokuja, mimi nitakuwa ndani ya Baba, alafu Baba atakuwa ndani yangu, alafu na ninyi mtakuwa ndani yangu, alafu na mimi nitakuwa ndani yenu. Hapo mpaka kichwa kinachanganyikiwa. Yesu ndani yangu, alafu mimi ndani ya Yesu, alafu Yesu ndani ya Baba, alafu Baba ndani ya Yesu, alafu Yesu ndani ya Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu ndani ya Yesu, alafu mimi ndani ya Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu ndani yangu. Yaani tunavaana, tunavaana, tunashonana, tunashonana. Yaani ukitaka ukija unamuona Roho Mtakatifu, ukiangalia vizuri unamuona Nimrod, alafu ukimwangalia Nimrod unamuona Roho Mtakatifu, ukimwangalia Baba unamuona Nimrod. Yaani sijui kama unaelewa kitu nazungumza. Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu ya watu kwa ajili ya empowerment, kuwawezesha. Agano Jipya, Roho Mtakatifu anakaa juu alafu anakaa ndani. Yaani maana yake juu alafu anakaa ndani. Anapokaa ndani unageuzwa, unafanana na Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu akiwa na pepo, ikiwa tu mtu akiwa na pepo la ushoga anakuwa shoga. Ikiwa tu mtu akiwa na pepo la ulevi anakuwa mlevi. Alafu ikiwa tu mtu akiwa na pepo sijui gani tena jingine la wizi anakuwa mwizi. Wewe ukiwa na Roho wa Mungu unageuzwa, unatangaza Roho Mtakatifu ni zaidi ya pepo. Roho Mtakatifu ndiye aliyekufinyanga. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuumba. Anapoingia ndani yako anakugeuza katika jina la Yesu. Ikiwa mtu anapata mapepo anakuwa kichaa. Ukiingia Roho Mtakatifu kuna kitu kinatokea. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukabaki ulivyokuja. Nakataa katika jina la Yesu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu maisha yako yakaendelea kuwa yale yale. Kuna kitu kimetokea ndani yako. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna jambo linatokea ndani yako. Naiona Tanzania Assemblies of God ya moto. Naiona Tanzania Assemblies of God ya miujiza. Naiona Tanzania Assemblies of God ya vipawa. Naona vilema wanatembea, naona viziwi wanasikia, naona wafu wakifufuliwa, naona moto unawaka, naona kanda ya magharibi ikigeuka. Wewe hapa unaenda kugeuza. Sema eh! Nataka uamini, nataka uelewe. Uhitaji kung'ang'ana, unahitaji kuamini. Uhitaji kung'ang'ana, unahitaji kuamini. Uhitaji kung'ang'ana, unahitaji kuamini. Yule mwizi msalabani alikuwa ni mwizi, lakini alimwamini Yesu, akamwambia, ee Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii, hakika leo hii utakuwa pamoja na mimi peponi. Ilihitaji tu kuamini. Inahitaji kuamini kufurika. Inahitaji kuamini kupokea vipawa. Kuna watu wanasikia vipawa vya miujiza, wanafikiri viko mbali. Viko hapo kwenye kitu ulipokaa. Vipawa viko na wewe katika jina la Yesu. You need to believe. Unahitaji kuamini, alafu kitu kinafanyika katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya wanaume anawabadilisha. Nataka muelewe kitu kimoja. Kama baba awahurumiavyo watoto wake, Biblia inasema ndivyo Mungu anavyotuhurumia. Akijua, hebu sema akijua ya kwamba sisi ni mavumbi. Mungu anajua, amekukabidhi Injili, lakini anajua changamoto zako, anajua magumu yako, anajua unachokabiliana nacho. Kwa hiyo akijua ya kwamba tu mavumbi, yeye ni Baba. Anajua unahitaji msaada gani, anajua namna ya kukusaidia. Yeye ni Baba. Na ndio sababu Yesu akamwambia msiondoke Yerusalemu. Maana angekuwa mwanadamu angewaambia nyinyi ni waovyo, maana aliwakuta tayari wamekata tamaa, lakini alijua mwanadamu bila Roho Mtakatifu hawezi. Akasema akijua. Kwa hiyo akawaambia kaeni hapa mjini mpaka mjae Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho akija hautabaki Joshua yule yule, hautabaki John yule yule, hautabaki Oswald yule yule, hautabaki Veronica yule yule, hautabaki Mary yule yule, hautabaki Sara yule yule. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Na nguvu ya kugeuza iko mahali hapa. Nguvu ya kugeuza iko mahali hapa. Hamwezi kukaa siku nne hapa mkabaki wale wale. Hamwezi kukaa siku nne, lazima mgeuke, lazima mgeuzwe. Mnafinyangwa. Anasema mimi ni mfinyanzi, wewe ni udongo. Hata kama umepinda kiasi gani, Roho Mtakatifu ni mfinyanzi. Ulikuwa umeshindwa, Roho Mtakatifu ni mfinyanzi, atakufinyanga. Matendo 1:8. Matendo 1:8 anasema, lakini Mtakatifu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, lakini mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa juu yako usipokee nguvu. Roho Mtakatifu akija juu yako anakuja na nguvu. Roho Mtakatifu akija juu yako anakuja na uwezo. Hakai akanyamaza kimya, hakai akatulia kimya. Ikiwa bangi imeshusha mbingu, Roho Mtakatifu ni zaidi ya bangi. Hawezi kukaa ndani yako akakaa kimya. Biblia inasema nanyi mtapokea Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu, mtapokea nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Mtashuhudia ya kwamba Yesu yu hai, sio hayuko kaburini. Hatuko kuweka mihadhara, hatutaweka mihadhara na kufunguliana sijui, hatuweki mihadhara. Yesu yu hai. Ona kwa jina la Yesu, watu wanaona. Ushahidi unathibitisha Yesu yu hai. Ushahidi unathibitisha Yesu amefufuka. Ushahidi unaonyesha kwa vilema kutembea, kwa watu kusikia, kwa mabubu kuzungumza. Ushahidi unaonyesha Yesu yu hai. Yesu yu hai. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Nageuzwa, nageuzwa, nageuzwa. Hii kazi na mwenyewe, hii kazi na mwenyewe, na mwenyewe atawageuza. Aliyewaweka shambani atawageuza. Hakuna jiwe halitageuzwa, hakuna maisha yatageuzwa. Historia inaonyesha kwamba Matendo 2:1-4, Matendo 2:1-4, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa nguvu, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukamkalia kila mmoja. Alafu wote wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote, maana yake walikuwa mahali pamoja kama sisi, walikuwa mahali pamoja kama sisi. Anaposema ghafla, maana yake hawakukusudia, hawakuwa wamejipanga. Roho Mtakatifu hahitaji ujipange, anahitaji uamini, hahitaji sijui ujiandae. Kwa hiyo walikuwa mahali pamoja wote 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 wote, alafu ghafla nguvu ikatokea, sio upepo, lakini ni kama upepo, na ni kama upepo unaenda kwa kasi, alafu ukaijaza Kitu ndani yako. Endelea kujikaza. Jikaze ili niendelee. Kaa tu kwenye kiti, jikaze. Kuna wakati nitaachia. Kikaze, kaza, hold on. Jikaze. Amini. Wewe ambaye uelewi, jiconnect. Nimewaambia hapa, ukiamini hubaki kawaida. Amini, jikaze. Ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa Benny Hinn. Benny Hinn alienda kwenye mkutano wa mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Alafu alipoenda katika ule mkutano wa Kathryn Kuhlman, akashangaa yule mama anasema, anamtaja mtu mmoja lakini haonekani. Anasema Roho Mtakatifu rafiki yangu. Anasema my beloved, my best friend. Anasema don't hurt my friend. Usimuumize rafiki yangu. Anasema I have a dear friend of mine. Maana yake ninaye rafiki wa thamani. Yule mama alitembea na Roho Mtakatifu, akamwona Roho Mtakatifu ni wa thamani, ni rafiki. Akasema waumizeni watu wengine, lakini kuna rafiki yangu sitaki mumguse. Anaitwa Roho Mtakatifu. Yule mama alikuwa akisimama, watu unakuta watu wako na wheelchair kule nje. Wako na wheelchair kule nje. Anaongea huku ndani, watu kwenye wheelchair hawasikii sauti yake, lakini muda wa miujiza ukitokea, watu walioko kwenye wheelchair kule nje, maana ukumbi ni mkubwa mpaka watu wako kule nje, unashangaa tu mtu anajikuta amenyanyuka. Alikuwa kwenye kiti, kwenye wheelchair, alikuwa hajui nini kinaendelea ndani, maana yuko kwenye mazingira ambapo Catherine yupo, anaanza kunyanyuka kwenye wheelchair. Ngoja niwaambie, Mungu hana upendeleo. Nataka niwaambie wamama, Mungu hana upendeleo. Ninamkumbuka mama mmoja anaitwa Maria Ete. Maria Ete. Nimewaambia wanawake, yule alikuwa na ndoto za kumtumikia Mungu. Baadaye akakosea, akaolewa na mwanaume mbovu aliyemtesa, veteran. Akamzalisha watoto kama 7, akampeleka kijijini. Maisha yake yakaharibika. Yule mama akakumbuka ndoto zake baada ya watoto wake wengine kufa kwa sababu ya umaskini. Akakumbuka ndoto zake, akarudi kwenye magoti. Mungu anaitwa Mungu wa nafasi ya pili, God of second chance. Akamrudia Mungu, akapiga magoti. Alipopiga magoti kumuomba Mungu, Mungu alimrudisha kwenye viwango. Unajua, huwa nasoma vitabu. Alikuwa anaishi kipindi kile cha jamaa mmoja anaitwa akina Alexander Dowie. Alexander Dowie walikuwa ni wanaume, walikuwa wanatenda miujiza, lakini wakina Maria Ete wakisimama, wakina Alexander wanaona mpaka wivu. Ndivyo vitabu vinaonyesha. Alikuwa na mama ni mama, alikuwa anatembea na wingu la Roho Mtakatifu haijawahi kuonekana. Beni alipomuona yule mama anasema huyu ni rafiki yangu. Anasema ghafla nikaanza kutikiswa na nguvu za Mungu. Lakini aliporudi nyumbani, alipoamka asubuhi akasema good morning Holy Spirit, kwa sababu aliambiwa Roho Mtakatifu sio kitu. Akasema good morning Holy Spirit. Aliposema good morning Holy Spirit, chumba alichokuwa amekaa kikageuka. Ndio sababu hata hapa nazungumza hiki chumba ni kidogo, kwa sababu vurugu atakayoifanya hapa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ninajua sihubiri kitu kilichokufa, na hubiri kilicho hai. Nazungumza habari ya kinachoishi. Nazungumza habari ya Roho anayepumua. Nazungumza habari ya Roho anaweza kutembea. Nazungumza habari ya Roho Mtakatifu anaweza kugusa maisha ya watu. Sizungumzi maiti mimi, sihubiri maiti, na hubiri kilicho hai. Kwa hiyo kile chumba chote kikageuka. Alafu yule kijana maisha yake akageuka. Baba yake alikuwa anamtukana Beni kwa sababu alikuwa na kigugumizi, alikuwa anamwambia you are good for nothing, huna chochote. Lakini amejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa the smartest, ndio bora katika ile nyumba. Unaelewa kitu nazungumza? Kwa sababu baba yake ni Mwisraeli, alafu alikuwa pia ni kiongozi mkubwa kule Jaffa. Kwa hiyo unaweza kuelewa anapokuwa kwenye Ukristo ilikuwa ni aibu, lakini nguvu ya Mungu iligeuza. Nataka niwaambie, yuko Roho Mtakatifu hazuiliwi na chochote, yuko ndani yako. Na mfano mtu mwingine anaitwa Smith Wigglesworth. Huyu Smith alikuwa ni mtoto wa kitambo, akiwa na miaka 9 alianza kuchimba makaa ya mawe. Alikuwa na maisha ya umaskini. Akaja kumwoa mama mmoja mwenye huduma. Alikuwa anafanya huduma ni yule mama, lakini Smith hakuwa na huduma. Kwanza Kiingereza alikuwa akijui, ingawa anaishi Uingereza kwa sababu hajaenda shule. Lakini siku moja, nataka niwaambie, ibada moja inaweza ikabadilisha maisha yako.
Nataka kuamini kongamano moja linaweza kugeuza. Uhitaji makongamano mawili, unahitaji kongamano moja. Na wakati mwingine unahitaji tu ibada moja. Usimwekee Mungu mipaka. Kwa hiyo alihudhuria ibada moja, akasikia habari za mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Aliposikia habari za mtu anaitwa Roho Mtakatifu, akainua mikono, akajazwa Roho Mtakatifu. Aliporudi kwenye ile huduma mke wake, kile kitabu kinasema mke wake alikuwa amesimama, akamwangalia mume wake anaweka mikono juu ya watu, miujiza inatokea. Akasema huyu sio Smith mume wangu, amegeuka, amekuwa mtu mwingine, sio yule mwanaume ninayemfahamu, sio yule mwanaume ninayemfahamu, amekuwa kitu kingine. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Akasema amegeuka. Utarudi kule watasema sio fulani tunayemjua, sio fulani tunayemjua, kwa sababu anageuza kila kitu. Kwa taarifa yako, Mungu alimtumia ule mzee Smith mpaka akaitwa Apostle of Faith, mtume wa imani. Katika huduma yake zaidi ya watu 20 wamefufuka, sio misukule, watu, akiwepo mke wake. Mke wake alikufa, akaletewa taarifa, akasema mleteni. Akamwambia baby wake up. Akaamka, anamwambia Smith, mbona unanisumbua? Mimi kazi imeisha. Wakapiga story siku ile, alafu akamruhusu kufa. Yaani unaingilia mpaka ajenda ya Mungu. Yaani unamrudisha mtu ili tu muagane, muongee, alafu anamruhusu afe. Unaweza kuelewa huyo mtu ametembea na Roho Mtakatifu kiasi gani. Yule Smith alikuwa akiingia mahali watu wanaanza kulia. Yaani hajaongea na mtu yeyote, amekaa pale. Akikaa maana yake kuna round ya upako inagusa kila mtu. Umeokoka hujaokoka, ile round ya upako inakugusa. Kwa hiyo unakuta watu wanaguswa. You hai Roho Mtakatifu. Yuko hapa Roho Mtakatifu.